Hakuna kitu ambacho watu waga wanakitolea macho sana kuona kwamba kuna viongozi ambao wanaingia katika jumba la bunge ambao mnatoka kwenye industry. Tuliona kina Professor J Sugu, sasa hivi umeingia wewe pamoja na Mwana FA. So watu wanaangalia katika upande wa sanaa mta play part ipi, kwa sababu sasa hivi una mawasiliano ya moja kwa moja na mawaziri.
Kwanza kabisa ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli kwa kutuchagulia waziri ambaye kwanza ametoka kwenye eneo la biashara. Kupewa Bashungwa kwenye wizara yetu, ana experience ya biashara. Industry ni biashara bro.
Yes.
Sanaa ni biashara ambayo kila mmoja anaitamani, sio? Sasa leo hii tunakwenda kupewa waziri ambaye ametoka kwenye biashara na ana experience ya biashara, tunaamini atatusimamia vizuri sana sana sana. Sisi ni watu ambao tumeenda kusaidia jamii zetu za vijiji tulivyotoka, lakini pia sisi ni wasemaji wakuu wa industry, kwa sababu leo hii sisi tuna vilio vingi kwenye industry. Tunalilia media zianze kulipa wasanii, tunalilia hati miliki ziwepo, tunalilia vitu vingi. Hatuna arena. Leo hii mama imetangazwa inafanyika Uganda kwa sababu
Yes.
Sure.
hatuna venue ya kufanyia tukio kubwa nchini kwetu.
Sema kuna chimbo nimeiona hapo opposite samaki.
Haibebi watu wengi ile sehemu. Tunahitaji kubeba watu zaidi ya 20,000, 30,000. Rais wetu ameweza kutengeneza flyover Ubungo. Akiamua siku moja tu aseme na mimi wasanii ninawaacha na arena, ni asubuhi moja tu. Naamini anaweza. Naamini Mheshimiwa Waziri ambaye amechaguliwa hivi sasa anakwenda kutusemea vizuri kwenye hili, kwa sababu najua ni mfanyabiashara na hii ni sehemu ambayo serikali inakwenda kupata pesa.
True say.
Ni aibu hakuna aggregator wa YouTube nchini. Unajua kila msanii anayetamba na YouTube aggregator anatoka nje ya Tanzania, hela anapata wapi? Serikali inatengeneza nini? Ndio maana tunasema fulani mkubwa, fulani mkubwa. Hakuna namba exactly kwa sababu hatuna aggregator ambaye anatazamwa nchini.
Asante. Na mimi hiyo sauti hiyo sasa ikikaa pale bungeni ikisikika masikio ya watu wote itasikia na itafika sehemu sahihi.
Yeah.
Maaggregator, amkeni huko ambapo mko bana, au sio?
Sure.
Arena ambayo nimeona Masaki pale bado hatujaingia ndani, hatujaiona, sijui inaingiza watu wangapi, lakini something is coming.
Yeah.
Ooh, it's huge.
Mwanga mzuri, mwanga mzuri.
It's huge.
Tunaanza, tunasogea, lakini tunaamini kwamba tumechoka kufanya show kwenye viwanja, kupigia simu waganga wazuie mvua, sijui mara nini, mambo yanakuwa mengi.
Mambo ni mengi.
Eh bana, natamani tu, yani mimi Babu Tale sijamalizana naye mimi.
Yo. Sikia, mtamaliza na waruhusu mwende mkarekodi interview.
Mimi na jambo moja, kwa sababu najua tunatafuna muda wa Bwana Bantu.
Tuta.
Lakini pia tungemuomba hata dakika 3, 5. Najua kuna vitu ambavyo mmezuiwa labda visiendelee kuhojiwa.
Kapteni huyo huko anakutazama Gardner.
Kapteni, assalamu alaikum.
Tumezuia kwa sababu time yetu imeishia hapa talent.
Waalaikum salam.
Najua, lakini
Naomba tufanye recorded.
Twende na the microphone. Ba mimi nitakuwa na Babu Tale kule kwa studio.
Tuanze.
ninapozungumza na wewe, dhahabu heavy inatoka kusini mashariki. Sina wachimbaji.
Naam.
Hivi nasubiria bunge lianze, niende nikamlilie waziri wa madini, nimwambie nahitaji wachimbaji wa dhahabu waje wachimbe kusini mashariki. Kwangu kuna green tourmaline, sijui kuna nini. Yaani ipo pale bro.
Safi.
Kuna vitu vingi sana, kuna
Kuna vitu vingi
Safi.
vitu vingi sana.
viko pale.
Yaani ukiongea hivyo mimi nafikiria fursa, nakosa maswali sasa naanza kujaa kwenye kuchimba mawe.
Safi. Madini Adamu. Adamu umechanganyikiwa.
Serikali ina hela nyingi sana ipo kusini mashariki. Lakini ili tupate pesa lazima miundombinu ikae sawa. Leo hii tunalia na barabara ya Bigwa Kisaki.
Kufikike.
Nimetoka kuzungumza na katibu mkuu wa TANROADS kumuomba anipe ripoti ya tunafanyaje, tunapataje barabara yetu ya Bigwa Kisaki. Naamini mtoa pesa ni mwenyekiti, rais wetu wa chama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Naamini anaona na ataona kile ambacho tunatakiwa tukipate kusini mashariki. Mradi mkubwa wa umeme nchini, ili uende ukaufuate, unapita kwenye jimbo langu, Unapita kwenye jimbo la brother yangu Innocent Kalogles, alafu ndo unaenda kwenye mradi wa umeme.
Tale tayari inatosha. Tusamee sisi Tale, tayari umeshaingia kwenye nini?
Mwanasiasa huyo mama.
Tayari Tale tayari umeingia huko.
No, nawauzia
Mema
Ramani.
utamu.
ya Morogoro
Wanasema amma bin ni'mati rabbika fahaddith.
Leo ni vipande vya haya tu.
umeisha.
Leo ni vipande.
Inatakiwa uelezee neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Neema ambazo Mwenyezi Mungu ameipa Kusini Mashariki ni kubwa, labda zilikuwa zimejificha. Tukizielezea
Ndio ujumbe utafika.
Sasa pamoja na hayo, Tale mwenyekiti wa chama akasema jamani, msiwe mnatuambia kwenye mitandao, fanyeni
labda watu watakuja.
Tunataka kazi
kazi.
Mimi nikikwambia, mimi I used to post like I'm off to US, I'm off
ipigike.
Asante.
to Mkuyuni back in years ago. Mimi nishaposti sana huko, wewe unajua wapi sijaenda.
Wapi hujaenda kaka, tumeelewa.
Tale katembea nchi.
Lakini kuposti ni kama unanitazama na posti kazi.
Yes.
Ukinitazama na posti sijui nimeleta hiki, nimefanya hiki, nimeenda na watu wa maji, wamepostiwa watu wa maji wanazungumzia. Nimeenda na watu wa barabara juzi, sikuwa mimi. All media, Tanzanian medias wamekava, sijui media zote.
Wamecover.
Hamna media ambayo haijakuwepo. Na kwenda kuwahadithia watu kile ambacho Mwenyezi Mungu ameibariki Kusini Mashariki.
Asante. Anaitwa Mheshimiwa wa Kusini Mashariki Morogoro, stand up.
Mami,
Babu Tale is in the house.
Hamisi, majina ya Hamisi sasa hivi wana kikundi chao cha Hamisi.
Hamisi mmoja na wasiwasi naye.
Sasa nikipiga story ya siasa lazima nimtaje waifu, nikimtaja waifu natoka nje ya biti na nakosa kuwa comfortable.
twende turudi.
Lakini nilikuwa na dhamira kubwa ya kuisaidia Kusini Mashariki ambapo ndio nyumbani kwetu. Kuna kipindi niliendaga na mwenzangu akawa kama ana huko kwenu mbunge nani huko? Unajua zile, kamwambia brother yangu mmoja, si ugombee na wewe? Mimi naweza, na nikigombea nashinda hapa. Hiyo ni miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo nikaanza kutafuta njia na nini, nifanye nini. Of course nilipita kwenye vitu vingi mpaka hata jamii ikanielewa na nini. Huko mwisho tena na kwenda kuchukua kombe, wakunipa kombe, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ndio maana nasema ni story ndefu, lakini kikubwa ni kujua jamii yako iliyokuzunguka au unaoenda kuifuata inataka nini. Na wapo wasanii wengi walichukua fomu.
Kwa hiyo umekuwa sababu wife ndo alikushawishi kwamba unaweza kama mbunge ukawa.
Kiasi kikubwa.
So umekuwa mbunge sababu unaona kwamba mimi hawa vijana hii sehemu napotoka naweza kurun nikawasimamia.
No, mimi wakati tunapiga story ndio anaambia unaweza? Yaani unaweza? Nikamwambia mimi naweza na nitashinda inshallah.
Ile time umeshika kitabu sasa ndo naapa kwamba nasimama kwa ajili ya kutetea nchi yangu, sitafeki kitu chochote na vitu kama vile. Ulikuwa unajisikiaje? Hali gani ilikuwa ndani yako?
So emotion bro. Alafu kama ulinifuatilia pale nilikuwa nataka nilie pale. Alafu faster nikarudi kwenye biti.
Unamwaza wife hapo hapo.
Ni angekuwepo mnyama hapa.
Yes.
Kuna ile situation imetokea kwa yule waziri aliyekuwa anaapishwa jana.
Start out. Akashindwa ku
Akatetemeka fulani, maneno ya kutoka. Pale ni nini huwa kinakuwa? Yaani kuna cha aina gani?
Kitete tu, hamna, yani hamna, yani pale ni kitete bro. Yaani wewe usiyeona, usiyekuwepo pale, usimbeze yule.
Yeah.
Rais wetu ukimtazama hivi ukiwa muoga utamuogopa.
Au ukiwa umaanishi, ukiwa fake fake officer.
Ukiwa fake utamuogopa.
Unajishtukia we mwenyewe.
Unaona.
Na mpaka